Kilimo kinahitaji rasilimali fedha.
Malembo Lucas ni mkulima na mshauri katika masuala ya kilimo. Anasema sekta ya kilimo kutoaminiwa na taasisi za fedha kama eneo ambalo wanaweza kuwekeza kwa kutoa mikopo kwa wakulima ni moja ya sababu zinazokwamisha uwekezaji mkubwa kwenye sekta hii.
Kwa kutumia taarifa za BOT, kilimo hakiaminiki kwenye uwekezaji. Kwa lazima wakaribisha wawekezaji ambao watakuwa na mitaji yao mkubwa wawekeze kwenye mazao ya kimkakati. Mfano, nchi hii tunaagiza ngano nje ya nchi. Tunatumia zaidi ya bilioni 504 kuagiza ngano. Unahitaji wakulima watatu wanne ambao wanaweza kuzalisha hicho kiasi cha ngano, tukala ndani tukauza nje ya nchi.
Sera, teknolojia na kile kinachoelezwa kutotabirika kwa mifumo ikiwemo ya kikodi ni miongoni mwa masuala mengine nyeti yanayotatiza wawekezaji binafsi katika sekta mbalimbali ikiwemo ya kilimo biashara, kwa mujibu wa Walter Nguma, mchambuzi wa uchumi.
Ni sera ambazo bado hazijatoa mianya mikubwa ya watu wengi kuweza kuona sekta ya kilimo ni kama sekta ambayo ni ya muhimu katika masuala mazima ya kujiajiri, na vile vile ni kama hazijatoa mwanya mkubwa wa kuweza kuonyesha kama ni sekta kubwa ambayo inaweza kupewa nafasi kubwa sana katika kuweza kuchangia pato la nchi.
Jacqueline Mkindi ni mkurugenzi wa chama cha wakulima wa mboga mboga, matunda na maua TAHA. Amesema ni vyema kukibeba kilimo kama ajenda ya kitaifa ili kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji binafsi kuingia.
Ni lazima tuweze kuwa na uwekezaji mkubwa wa kati na ule mdogo. Sasa ardhi ni muhimu sana. Kwa sasa hivi Tanzania tunasema tuna 44 million hectare ambazo ni arable land. Lakini ukitaka kuleta mwekezaji mkubwa wa kuhitaji ardhi ni ngumu kupata hiyo ardhi. Unapotaka mwekezaji wa kuja kuchukua hekta 100,000 kuanzia hekta 50,000, 100,000, 300,000, inakuwa ni ngumu sana, na wawekezaji wengi wameondoka kwa sababu ya hilo.
Jumoke Jagun Dokum, mkurugenzi wa shirika la fedha la kimataifa IFC kanda ya Afrika Mashariki, amesema kwa kuitazama sekta ya kilimo biashara na kuifungamanisha na sekta zingine kama miundombinu, teknolojia za fedha kidijitali yani fintech na masoko, inaweza kufanya mageuzi makubwa katika maendeleo ya Tanzania. Serikali ya Tanzania imekuwa ikieleza kuchukua jitihada mbalimbali za kuboresha mazingira ya uwekezaji ikiwemo katika kilimo. Hivi karibuni imezindua programu ya Building Better Tomorrow ya kuwasaidia vijana wanaotaka kuingia kwenye kilimo biashara kwa kuwapa ardhi, elimu na nyenzo za kilimo, ambapo tayari vijana zaidi ya 800 wametangazwa kujiunga nayo. Kwa mujibu wa IFC, asilimia 65 ya nguvu kazi ya Tanzania inafanya kazi kwenye kilimo. Hivyo kufanya mageuzi katika sekta hii kutasaidia kuwainua wakulima waliopo chini na kuhamasisha wazalishaji wapya wa chakula. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.